Ni haki yako kuwa na amani. Some Warumi 8:13 uliyepata. Sara hujapata? Hey. Diana hujapata, hujapata Diana? Oh God. Jamani, Warumi iko baada ya Ufunuo. Kutoka tu Ufunuo, kitabu kinachofuata ni Warumi, eh? Yeah. Umesikia pia? Baada tu ya Ufunuo ndo Warumi inafuata.
Warumi ngapi?
Warumi 8:13. Sikiliza vizuri uelewe upate maarifa.
Warumi 8:13.
Inasema
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili,
kwa maana Ndio. Warumi 8:13.
kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Ndio. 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 Hebu 15, soma Warumi 8:15 tuone.
Warumi,
8:15.
kwa kuwa
Yes, sasa sikiliza. Ni Warumi 8:15. Rekebisha. Warumi 8:15. Rekebisha. Andika, usiandike 13, andika 15. Warumi 8:15.
hamkupokea tena
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo mwatwalia Aba, yaani Baba.
roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Sikiliza, kwa maana hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Unajua mtu ambaye hana amani, kinyume chake ana nini? Hofu. Bila sema ninyi sasa hamkupokea roho ya utumwa ili kuleta hofu. Sasa nisikilize, ukimwona mtu yoyote hana amani, ni haki yake kuwa na nini? Na amani. Ukimwona mtu yoyote hana amani, kinyume chake ana roho ya utumwa yenye kuleta nini? Hofu. Sio kama umeelewa? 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 Inasema kwa maana hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Maana mtu ambaye hana amani, kinyume chake ana nini? Ana hofu. Na mtu mwenye hofu, maana ndani yake ana roho ya nini? Ya utumwa. Kinachokunyima amani, maana yake unakihofia. Unachokihofia, maana yake umekuwa mtumwa kwa hicho. Kwa kama unaogopa maskini, maana yake unahofia maskini. Na kama unahofia maskini, maana yake wewe ni mtumwa wa maskini. Nini cha kufanya? Maskini labda udharau. Unaudharau maskini. Na unaudharau maskini, una 10,000, nenda sehemu, agiza chipsi kuku, kula. Amen. Unasikia mtu Mungu? Eti na 10,000 tu nitaishije? Acha roho ya hofu, acha roho ya utumwa. Haukupokea roho ya utumwa. Amen. Na majukumu ni mengi. Si nini? Si mtu wa Mungu hauwezi kutatua swala kodi ya nyumba laki moja. Eti leo na shilingi 20,000 watu kula nyama. Kula nyama, mtu wa Mungu, Mungu anajua. Biblia inasema hivi, msihangaikie nini? Kesho. Kesho tutahangaikia Sasa uliza mara ya mwisho kula nyama kulikuwa lini?
Yenyewe.
Utashangaa tunauguma maisha yetu tulionao. Sio kama mamulika hapa na unaweza kusikia taratibu, hana roho ya hofu. Hana roho ya hofu. Ana roho ya kuenjoy, ana enjoy usingizi. Pengine makofi ya Monica. Hana roho ya nini? Hana roho ya hofu. Yaani maana yake usingizi hauhofii. Akiwa anahofia ukuta anafanya anaogopa. Anaogopa, lakini kwa sababu amefukuzia, amua kuambia nichukue, nataka kusoma kwa shule yako. Unajua Bwana nichukue, si nibembeleze, nataka. Si ndio? Ndio maana unaona yuko na ndugu zake namna hii. Hana roho ya hofu. Amen. Nisikilize, Kristo tusaidie. Mtu yeyote ambaye anahofia jambo fulani, maana yake huyo mtu hilo jambo amelitukuza. Amen. Mimi namuogopa prophet, namuogopa prophet. Nataka unamshirikisha prophet hili, lakini namuogopa. Hiyo ndio ya utumwa. Hupaswi kuogopa prophet. Unapaswa kumheshimu prophet. Amen. Lakini pia mtu ambaye anasema hivi, mimi sijapenda pale 1 2 3, lakini sasa tunaogopa. Mwenye shida sio.
Aliyetembea moja mbili tatu. Mwenye shida ndio yule anayeogopa. Ndani yake ana roho ya utumwa.
Amen.
Ndio maana anaogopa.
Oh yes.
Hupaswi kuogopa. Maisha usiogope. Kwani kama maisha unaanza leo? Toka mama yako amezaliwa mpaka leo, anasema maisha ni magumu. Hajakuzaa wewe. Hajakuwa. Hujasoma mpaka ulipoishia wewe mwenyewe. Usilalamike, ni wazazi wangu hawajanisomesha. Ukuwa na akili shuleni, sio ndio ukwetu wa kizani.
Hey, oh yes.
Ungefaulu bora ungeenda tu. Si ndio? Sasa ulikuwa unapata 3, 5, 6, 4. Alafu nalalamika wazazi wangu walikuwa hawana la kunisomesha. Hata ungekuwa nayo akili hamna.
Eh?
Si ni kweli?
Amen. Amande.
Umani. Amen. Yesu, nisomee andiko tena.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa hamkupokea tena
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu,
roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo walia
bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo, sikiliza, maana yake tumepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo roho sasa, ambayo kwa hiyo roho ambayo tumefanywa kuwa wana, mwana akiwaweka huru na kuwa huru.
Kweli kweli.
Sasa kuna roho ambayo imetufanya sisi kuwa wana. Kwa hiyo roho sasa inatufanya sisi kuwa wana, tunao ujasiri wa kulia Aba, yani Baba. Unajua maana yake? Maana yake biashara yangu haiendi vizuri, kuna roho nimepokea ya kufanywa kuwa mwana. Kwa hiyo roho na nina haki ya kuita Baba. Kwa biashara yangu haiendi vizuri, nasema Baba, katika jina la Yesu, biashara yangu haiendi vizuri, kwa kuwa ninayo roho ndani yangu ya kufanya mwana, na kwa hiyo roho sasa na ujasiri wa kuita Baba, ndoa yangu iweke sawa, Baba, afya yangu iweke sawa, Baba, maisha yangu yakaa vizuri. Kwa roho hiyo na ujasiri wa kumwita Baba, na Baba akashuka na akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu yako ni kwa sababu kuna roho ndani yako haijaingia. Hofu yako kwa sababu haujajua kwamba umefanywa kuwa mwana. Mwana akiweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Kwa kwenye biashara yako unamwita Baba anakuja anatenda. Kwenye ndoa yako unamwita Baba anakuja anatenda. Kwenye kazi uifanyayo Baba anakuja anatenda. Unayo roho ndani yako. Kwa hiyo roho una ujasiri wa kuita Baba, yaani akashuka na akakusaidia ukatoka salama. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaogopa maisha, tafsiri yake ana roho inayomfanya kuwa nani? Mtumwa. Unanielewa? Hey, unanielewa vizuri? Mtu ambaye ana hofu ndani yake, maana huyu mtu ana roho ya utumwa ndani yake. Mtu ambaye ni mtumwa hana uhuru. Mtu ambaye ni mtumwa hana maisha yake, ana maisha ya bwana wake. Yeye anaishi vile bwana wake anataka. Lakini wewe haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, umepokea roho ya Bwana mwenyewe, ambapo hiyo roho una haki ya kuita Baba, na akashuka kwenye biashara yako, akashuka kwenye maisha yako, akashuka kwenye afya yako, na akaweka amani ya kudumu ndani yako. Maanake amani yako haitokani na uzuri wa biashara yako, amani yako haitokani na uzuri wa ndoa yako, amani yako haitokani na uzuri wa chochote cha kwako. Amani yako inatokana na ile roho ya Mungu iliyoko ndani yako, ambayo kwa hiyo unaita Baba. Haleluya. Kwa nini uogope? Eti, unaweza kufikiria kwa nini uogope?
Nini uogope?
Unayo roho ya utumwa ndani?
Unayo roho ya utumwa ndani?
Kama hauna, furahi basi.
Kama hauna, furahi basi.
Nione furaha yako.
Nione furaha yako.
Haya, onyesha furaha yako, onyesha. Onyesha furaha yako.
Amen.
Hey, mtu wa Mungu, hiyo ndio yaani kuonyesha furaha yako ni hivi.
Amen. Amen. Ponya watu Baba.
Hallelujah. Ukitaka kuishi maisha marefu, listen, this is wisdom. Hii ni hekima. Na muda mrefu sijatoa hekima.
Amen. Amen.
Kuna mpango wa hekima wamezimisi hekima, amen.
Amen.
Mchungaji, hekima tumezimisi. Wewe ndio hekima. Amen.
Amen.
Hii ni hekima. Yaani nikisema hii ni hekima basi kuna watu kama kina Protasia, watumishi wana enjoy, kina Tina wana enjoy. Wanaona muda umefika kula vinono sasa. Kina Jackie, amen. Hii ni hekima mtu wa Mungu. Hii ni nini? Hii ni hekima.
Hekima.
Ukitaka kuishi vizuri, wewe usogelee. Ukitaka kuishi vizuri kwenye haya maisha, ukitaka maisha haya yakuendee vizuri, usiaone kama ni magumu na uyafurahie haya maisha. Jitengenezee kanuni ya maisha yako binafsi ambayo haitafsiriwi na hali ya siku au hali ya msimu. Ukitaka kuishi vizuri haya maisha, useme hivi, mimi nitakuwa na amani tu pale ambapo mume wangu ataleta chakula mezani. Mimi nitakuwa Na amani tu pale ambapo nitakuwa na hali fulani nikamwita Mungu asaidia. Mimi nitakuwa na amani pale ambapo tu watu wangu wa karibu watakuwa wananijali. Kuna siku hao watu wako wa karibu hawatakuja kukusaidia. Kuna siku mume wako atashindwa kuleta mezani kila ambacho ulikuwa umetarajia na ukaumia. Biblia inasema matarajio ya moyo yakosekana, nafsi huumia. Ni Biblia. Kwa hiyo jitengeneze kanuni yako ya maisha kwamba mimi furaha yangu haitafsiriwi na hali ya leo wala hali ya kesho. Furaha yangu itatafsiriwa na nilicho nacho ndani yangu. Nilicho nacho ndani yangu ni nini? Ninaye Bwana ndani yangu ambaye hajanipa roho ya utumwa, ambaye amenipa roho yake mwenyewe. Na kwa hiyo roho nimefanyika kuwa mwana, na kwa hiyo roho yake nina ujasiri wa kuita baba akashuka. Kwa hiyo hata kama leo mambo hayaendi vizuri, ninao ujasiri ndani yangu kwamba kesho inaweza itakuwa bora kuliko leo. Kwa hiyo siwezi kuruhusu leo nikanuna, siwezi kuruhusu leo nikakasirika, siwezi kuruhusu leo nikakosa furaha, kwa kuwa kesho na uhakika yeye ambaye alitenda jana atatenda na kesho tena. Yeye ambaye jana alinivusha atanivusha na kesho tena. Hata kama leo amechelewa kunivusha, hiyo haibadili hali yangu ya sasa. Najua kwamba kesho yaweza kuwa siku njema kwangu, na kwa sababu hiyo sasa na ujasiri wa kuishi kwa amani, na ujasiri wa kuishi kwa furaha, nikiwa na matumaini makubwa moyoni kwamba kesho yangu itakuwa bora kuliko jana yangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunaye Bwana awezaye kuwanyanyua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakubwa. Inawezekana leo naongea na wewe, lakini kesho ikawa siku itakuwa siku njema kwako. Bwana anao mpango mzuri na wewe, ni swala tu la muda. Hey, haleluya! Kwa nini ukasirike? Kwa nini unune? Hey, unadaiwa kodi. Serikali inakudai kodi, serikali kwamba inakudai kwamba usipolipa kufunga miaka 30 jela ipo. Hey, mbona Mungu umemwibia fungu la 10 miaka yote hajakufunga? Si ndio? TRA wanachukua za kwao, Mungu naye anachukua za kwake. TRA wanachukua asilimia zao, Mungu anachukua asilimia zake. Mbona za Mungu huoni? Za serikali unaona. Mungu na serikali ni zaidi. Sasa nisikizeni nyie kizazi, niwaambie. Mimi nahubiria habari za Yesu ambaye mimi nimemshuhudia kwenye maisha yangu. Anao uwezo wa kubadili kila kitu kibaya kwenye maisha yako kikawa kizuri na kila mtu akakufurahia. Usiogopeshwe na hali yako ya sasa. Usiogopeshwe na muonekano wako wa sasa. Inawezekana sasa hivi hauna cha kuonyesha, hauna baraka ya kuonekana. Sasa hiyo usifanye wewe ukapoteza tumaini la kesho. Kesho ni nyingine. Kwa Bwana kesho ni mbali sana. Kwa Bwana kesho ni mbali sana. Yaani muujiza wa Mungu mpaka kesho, mbona ni mbali? Mbona Mungu anaweza kukukutanisha na mtu mmoja tu, baraka yako ikikamilika. Haleluya. Sijui naongea na nani kinabii siku ya leo. Ninao ushuhuda mmoja tu kwamba kuna mtu mmoja kwa miaka 38 alikuwa kilema, alikuwa kiwete kwa miaka 38, lakini one day alikutana na Petro, alikutana na Paulo na Yohana, akasema hatuna fedha wala dhahabu. Mimi Petro sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Katika jina la Yesu jitwike godoro lako uende. Hey! Miaka 38 ilibadilishwa ndani ya sekunde. Haleluya. Inawezekana kuna hali unapitia mtu wa Mungu, lakini Bwana anajua kuna dakika si nyingi. Bwana anaondoa msiba wako, Bwana anaondoa hiyo tabu yako, Bwana anaondoa udhaifu wako, Bwana anaondoa hiyo changamoto yako. Hiyo changamoto yako hautaiona tena, hautaiona tena, hautaiona tena. Kama Bwana ishivyo, naitangazia changamoto yako kwa jina la Yesu, inakwisha. Piga Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ni haki yako kuwa huru, ni haki ya kufanikiwa, ni haki ya kumwona Bwana. Haleluya. Bwana anao wimbo wa kukupa. Utaimba wimbo wa shangwe, utaimba wimbo wa shangwe, utasema hakika Bwana amenisaidia. Haleluya. Kuna wimbo mlikuwa mnaimba, nikawa nasema wangekuwa tena kweli, nikasema nitawaambia. Kuna wimbo unasema hivi, mahali nimefika nimeuona nini wema wako, ndio? Na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza. Si ndio unaimbaje? Mahali nimefika nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe. Sasa mtu wa Mungu, mahali nimefika sio sehemu. Maana mtu wa Mungu atasema hivi, au kule nyumbani kwangu ndo nilipofika? Mwambie sio huko. Mahali nimefika, maana kuna namna nikijipiga picha ya nilivyokuwa na nilivyo, kuna kahatua fulani kaona, na haka kahatua na kaona. Wallahi, sema wallahi, ni mkono wa Bwana. Wallahi, mtu wa Mungu, wallahi ni lugha ya Kiarabu. Maana kuna watu wanasema mbona Kiislamu? Wewe ongea Kiislamu, ongea Kiarabu.
Amen.
Kiarabu sio dini, ni lugha. Basi sema I swear. Sema I swear is the hand of God. Ni mkono nani? Wa Mungu. Yaani kuna mahali unajipiga picha, unasema hivi hapa ni mzee wangu amechangia. Hapa ni mama yangu amesaidia. Hapa ni ukoo wangu. Pengine ni mwenyekiti wa mtaa. Hapana. Basi ni mbunge. Hapana. Alafu nasemaje? Hapa nilipofika ni mkono wa nani? Wale ambao wanajua walipofika ni mkono wa Bwana, wachape makofi kwa ajili ya Bwana mwenyewe. Haleluya. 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 Kuna namna ukiangalia maisha yako hayana ladha. Kuna namna ukiangalia maisha yako hayana mvuto. Lakini pamoja na huo ambao, pamoja na maisha ambayo hayana mvuto, kwa nini Bwana hakumuokoa Bakhresa? Kwa nini Bwana amekuokoa wewe? Maana wewe ni wa thamani zaidi kuliko Bakhresa. Haleluya. Fedha sio kila kitu. Unaweza kuwa na fedha lakini huna amani. Unaweza kuwa na fedha lakini madeni yamekuandama kila kona. Unaweza kuwa na fedha lakini fiko hakuna kwenye mwili. Lakini wewe hauna fedha, una Yesu moyoni, fedha itakuja, amani unayo, furaha unayo, shangwe unayo. Nione shangwe kwa Bwana. Haleluya. Hey, hey. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ninasema wewe, oh, mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza. Nimefika wema wako, na sasa ninasema wewe, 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 wewe ni Ebeneza. Wewe, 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 ha, wewe, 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 kwenye afya yangu Ebeneza, hehe, Ebeneza, wewe, wewe ni Ebeneza. Kazini kwangu, nyumbani kwangu, na afya yangu, oh, wewe ni hali yangu, watoto wangu na mke wangu, Ebeneza, wewe ni na mume wako, ndugu zako, familia yako, Ebeneza, wewe. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza, wewe. Ah, hey, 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 hey. Ni Ebeneza. Chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. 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 Hey! Jesus! Ebeneza. Hawahitaji mamilioni kwenye akaunti ndio useme Ebeneza. No.
Hapana.
Hata sasa wewe ni Ebeneza. Tulikotoka wewe ni Ebeneza. Si ndio? Si kwa ujanja wangu. Si ndio? Si ndio? Sasa kama unajua hapo umefika sio kwa ajili yako, sio kwa ujanja wako, kwa nini uhofie kwenda?
Hapo sasa.
Kama unajua hapo ulipofika sio kwa akili zako, kwa nini uhofie uendako? Amen. Kama umefika hapo kwa mkono wake, kwa nini usimwamini kwenye hatua ijayo? Hatua ya kwanza amekuvusha, hii ya pili mwamini tena, mwamini tena, mwamini tena. Haukuwa na wazo wa biashara, sasa una wazo wa biashara. Hiyo inatosha kumwamini tena. Haleluya, haleluya. Haukuwa na mtaji, sasa unao mtaji. Hata kama hujaanza biashara, mwamini kwenye hatua nyingine tena. Bwana atakutendea mema, Bwana atakutendea mema. Haleluya. Keti, tuendelee. Keti.
Amen.
Ni haki yako kufanyaje? Ni haki yako kufanyaje?
Muamini tena.
Ni haki yako kufanyaje? Kufanikiwa.
Amen.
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 Kufanikiwa ni haki ya nani?
Yangu mimi.
Raia wa wapi?
Tanzania.
Raia wa wapi? Raia wa wapi?
Wa Tanzania.
Raia wa wapi?
Wa Tanzania.
Raia.
Raia wa mbinguni. Kufanikiwa ni wako hapa duniani.
Wapi? Sasa mtu wa Mungu ukisema Tanzania, wewe maana ukienda Kenya mafanikio hamna tena. Hallelujah. Hallelujah. I'm happy that I'm blessing your life. Ninayo furaha kwamba nayabariki maisha yako. Amen. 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 I'm blessing your life. Sema amen. Sema we are blessed. Sema we are blessed. We are blessed. Hili ndio kanisa pekee ambalo na Kiingereza tunajifunza. Sasa nikiongea Kilugha nasema hili ndio kanisa ambalo na Kiingereza tunajifunzamo. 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 Amen. Mwambie jirani yako na Kiingereza tunajifunzamo.
Tunajifunzamo.
Sema we are blessed.
We are blessed.
Maana yake unajua unasemaje? Tunabarikiwa. Amen. Tumebarikiwa. I bless you. Sema amen.
Amen.
Okay. Ni haki yako kuwa na nini? Na amani. Tumesema cha kwanza ni haki yako kuwa huru. Ni haki yako kufanikiwa. Ni haki yako kuwa na nini? Na amani. Kwa kinyume cha amani ni nini? Hofu. Biblia inasema hatujapokea roho ya mashaka, roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa mtu ambaye ana hofu ndani yake ana roho ya nini?
Mtumwa.
Yaani mtu unakuta mtu anawaza mawazo muda wote anawaza. Unawaza nini? Kila nikiwaza familia yangu, kila nikiwaza familia yangu nakosa amani. Nikiwaza maisha yangu nakosa amani. Mtu wa Mungu, hayo maisha aliyokupa ni Mungu. Anao uwezo wa kuyachukua wakati wowote. Amen. Amen. Kwa hiyo mpaka maisha unayo mpaka leo, wewe na hakika Mungu anafurahi na hayo. Unanipata vizuri?
Amen.
Unanipata vizuri?
Amen.
Unanipata vizuri?
Amen.
Usiogope. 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 Bwana anajua nini unahitaji.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukawaza sana kuhusu hiyo kampuni, unaweza ukawaza sana kuhusu uwezo wa biashara, ukaishia kuwaza tu, lakini ukatuzi huna. Kikubwa unachofanikiwa kufanya ni nini? Ni kuwaza. Unaenda hapo huko nje, makini hapo.